Mimi naitwa Justin Samson, ni muasisi wa shirika dogo linaloitwa AIDIM Initiative, shirika ambalo linajitahidi kuhakikisha kwamba tunatumia teknolojia rahisi inayopatikana kwa ajili ya kuwaendeleza watoto na vijana na wanawake. Na kumwendeleza mtu inataka njia mbalimbali, mojawapo ni kuwekeza katika elimu. Kwa hiyo sisi huwa tunawasaidia watoto wahitaji wapate vifaa vya shule, na mwaka huu Mungu ametubariki idadi ya watoto 20 ambapo tunawawezesha masanduku, godoro. Na leo ndo ilikuwa siku nzuri sana ambapo tulianzia pale kanisa la TAG Monduli. Pale tuliweza kukutanika na vijana wapatao 12 ambapo tumewaeleza pamoja na vifaa, lakini tunatoa pia elimu. Tunatoa elimu kwa watoto wetu kuhusu wimbi la ndoa za jinsia moja, kuhusu usagaji, kuhusu tahadhari ambazo watoto wa kike na wa kiume wanatakiwa kuchukua. Na tumewapata wazazi ambao wameongea kwa uchungu kwa habari ya maisha ya watoto. Naamini hawa watoto kama hawatakalia masikio basi watakuwa wamesikia. Baada ya kutoka pale kanisani ambapo alikuwepo mchungaji Yona ambaye amefanya maombi, nasi tunaamini katika maombi, yale maombi yataenda kuweka nguzo au nanga katika maisha ya watoto wetu. Baada ya hapo tulikuja kwenye hii ofisi. Hii ofisi ambayo tupo ni inaitwa June 6. Hapa ndipo ambapo huwa tunauza bidhaa za shule, lakini tukipata faida au tukiwapata marafiki zetu basi wanatusaidia kuwashika mkono baadhi ya wazazi. Na leo Mungu ametubariki sanduku, godoro, makaunta 12, mablanketi, neti, mashuka, traki, rimu, vitu vyote hivyo. Na sisi tumefarijika sana kwamba sasa watoto wataenda kuanza vizuri, kwa sababu angalau basi wazazi watakuwa na kazi ndogo ndogo za kumalizia, lakini vile vitu vya msingi watoto wanakuwa wameshapata. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana ambaye ametuwezesha. Tunawashukuru marafiki, ndugu, nashukuru sana familia yangu ambao wamekuwa wakijitoa kwa moyo. Ukiwaona hapa walikuwa wanasaidia, toa hichi, hamisha hii, fanya hivi, ratibu hichi. Kwa hiyo napenda niwashukuru vijana wangu wale Ebeneza Easton, napenda nimshukuru mke wangu kwa namna ambavyo wamefanya hii kazi kubwa. Kwa hiyo kwa kifupi tu namshukuru Mungu na nawatakia heri wazazi na watoto. Mungu awabariki mnapoenda shule, mkasome sasa. Na tumesisitiza kwamba division 3, division 3 haitoshi. Jitahidi angalau kufaulu kwa ufaulu wa juu, ili ushindani ukitokea basi ikusaidie kupata nafasi. Kwa hiyo asanteni sana, na asanteni Monduli Online kwa kuhudhuria kwenye hafla yetu hii fupi.
Acheni michezo. Kuna watu wengine wanacheza huko shuleni hawana muda wa kusoma. Nendeni mkasome ili mje kutusaidia baadaye. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Isingekuwa ni hili shirika kweli, mimi kama mimi hapa ningeshindwa kumpeleka mwanangu shuleni. Kwa sababu siwezi. Mnaona sisi tunategemea kilimo na ufugaji, mvua inyeshi tutafanyaje? Kwa kweli nendeni mkasome, sina mengi, ninawaambia tu nendeni mkasome, nawashukuru sana.
Mnaenda shuleni. Mnapokwenda shuleni mnaenda kukutana na kila mtu. Watu wengi sana wapo huko mnakokwenda. Natakiwa ukienda usingatie sana kusoma. Lakini kuna wazo baba yangu huyu aliongea na hao wanafunzi. Kwa kweli usipende mtu yeyote akuguze. Huu ni wakati mwingine tuliopo. Kwa hiyo naomba ukienda kwanza akikugusa toa taarifa kwa mwalimu au kwa mzazi wako kama ulivyoambiwa ushike sana namba kwenye kichwa chako. Kwa sababu hapa duniani kuna mambo mengi sasa hivi. Kwa hiyo naomba ukienda shuleni zingatia nini? Kusoma.